Wakenya kujeni hapa, najua mtakangi kuambiwa ukweli. Huyu mwenye mnaona hapa ni brother ya Betty. Brother ya Betty amekuja akamwaga mtama kwa kuku na akasema kila kitu yote. Na wacheni niwaambie ukweli guys. Niliwauliza kama kwa nini kwa eulogy kulikuwa kumeandikwa Betty ako na 7 siblings, mbona hawakuwa wanaonekana kwa mazishi? Mbona hawakuwa wanapeana matribute zao? Hata kama Betty alikuwa mbaya aje, tunajua sister mmoja ndio alikuwa majuu, au wengine walikuwa wapi? Niliwaambia hii familia ya nani ya kina Betty ilitengwa last meeting ile yenye walikaa chini na huyu Brownie. Walikaa chini siku yenye walikuwa wanapanga mahali Betty atazikwa. Juu huyu mzungu alisema hataki kuzika Betty kwao. Betty ikasindikana mpaka Betty akazikwa kwa shamba lake yenye yeye mwenyewe alinunua. Saa hii pesa ya matanga imetolewa. Huyu jamaa ame-isolate family members, hakuwa anaongea na mama ya Betty Bayo. Ametake advantage juu anajua mama ya Betty Bayo ako mbali. Hataki hata kuongea na mama ya Betty Bayo. Saa hii huyu mwanaume ako on a mission. Saa hii hata Kanyari hawezi ona hao watoto na macho. Saa hii mumeona mpaka masisters, huyo mwingine anaitwa Josephine amekuja kwa mitandao akilia, akisema hata hawezi pewa asalimia hata hawa watoto wa Betty. Brother ndio huyo amesema wamekatazwa watoto. Hata huyu jamaa ashiki simu. Huyu jamaa inasemekana wakimuita meeting waongee na Kanyari na mama ya Betty na familia ya kina Betty, anasema ati ana mourn. Mara ako meeting. Sorry, mara ati sijui ako wapi. Wacheni niwaambie, na hata mtu hana adabu. Hiyo nyumba yenye anakaa ni Betty alikuwa analipa. Hata Betty alikuwa na con Kanyari, saa zingine alipe hiyo nyumba, afanye 1 2 3. Huyu jamaa Brownie hakuna kitu yenye alikuwa anafanya. Na nitaongea wenye mta nini vibaya, munichukulie vibaya. Jamaa mwenyewe ndio huyu, ako na bibi USA. Jamaa mwenyewe anapepeta hizo pesa za matanga. Pesa zilichangwa pale. Ule jamaa wa Turban ndio anapoteza huyu jamaa. Na wengine gospel musician wenye hata siwezi taka kutaja. Shiru wa GP pia yeye alikuwa ndani ya hii mix. Lakini saa hii amenyamaza kama maji ya mtungi after kuona yale yenye yali happen. Alitengwa. Alitengwa kabisa. Mtu ako na bibi na bado anataka apepete pesa zote za matanga ziishe, aachanishe watoto, alafu apeperuke aende USA. Na nyinyi mkiambiwa ukweli mnakuja mnaanza kutusi mtu, mnasema achaneni na mambo ya familia. Mumeona vile mama ya Betty Bayo amekuwa admitted OC. Ati juu huyu mwanaume ashiki simu yake, huyu mwanaume aambiliki asemeseki. Mama ya Betty anasema watoto wapandishwe gari na waekewe manguo zao, wapelekewe sister yao ule mkubwa. Wapelekewe sister ya Betty ule mkubwa. Huyu jamaa amekataa. Amekataa. Familia ya Betty inasema yeye hawataki pesa, hawataki kitu ingine. Wanataka wajue mali ya Betty vile itakuwa. Jamaa nasikia hata ashaanza kutransfer nini account zingine, ameshaanza kutransfer. Ati juu yeye ndio alikuwa next of kin, yeye ndio ako na title deed, hataki hata kupeana vitu za Betty. Nauliza, kwani huyu mwanaume alikuwa on a mission kutoka kitambo? Familia inasema hata hii pesa ya matanga, hata hii trust fund account hawataki. Ile kitu yenye wanataka ni watoto na nini za Betty, documents za Betty. Juu Betty alikuwa na mashamba, Betty alikuwa na nyumba. Betty alikuwa na gari. Watoto walikuwa na passport. Hizo vitu zote hazionekani, zimepotea. Betty alikuwa na bank account. Kwani huyu mtu alikuwa aje? Kumbukeni huyu ni ule mtu mwenye alichukuliwa 5 million loan na Betty. Kwani huyu mtu hajatosheka na hiyo pesa? Mtu achukuliwe 5 million na Betty. Betty arudi tena akufe.
Mchangishe pesa. Mu isolate family members. Ati juu wewe ni bwanake, uchukue pesa zote. Na hata hutaki kuambilika. Umepitisha watoto huku left, right and center. Watoto nyinyi wa Kenya si mumeona vile watoto huwa wana brainwashiwa. Tukianzia na watoto wa Kamotho, muliona vile walifanyiwa. Tukuja hawa watoto wengine wa Catherine Wambui Mbugua, muliona vile walifanyiwa. Sasa hawa watoto watakuwa brainwashed mpaka hizo pesa vile zitaisha. Zikiisha watoto ndio watatupanishwa kama makaratasi. Kumbukeni huyu mtu alikuwa anakaa na Betty kwa sababu alipenda Betty. Hakuwa anapenda watoto. Angependa watoto angewalipia school fees. Angewalipia hizo matrips zenye walikuwa anaenda mpaka Europe, huko USA, huko wapi. Lakini he was not responsible. Betty was everything. Mtu alikuwa anatesa Betty, anamchapa, anamfanyia nini? Lakini juu Betty hakutaka aibu, hakuwa anataka ongelelewa kwa social media, akaamua wacha akufie tu hapo. Muliona hata Betty, she was very hardworking, mpaka alirenovate nyumba ya mamake. Betty akatoa mamake hapa, akatoa sister yake hapa Kenya, akawapeleka USA. Akaenda akawatafutia job, akaenda akawatafutia nyumba. Sasa mwanaume ako hapa, na ndio maana nawaambianga fear men, fear men. Na nyinyi mnasema ati watoto wapewe mwanaume mwenye ametoboa masikio, mwanaume mwenye ako na bibi, mwanaume mwenye hata hamjui. Kwani nyinyi wa Kenya mumegoroka? Mumegoroka ama ni nini? Hata afadhali huyu mwenye watoto wakishikwa nyonyo, tutakuwa tunaonyeshwa kila kitu. Afadhali this king of drama. Tukiongea hivyo mnasema ati Kanyari ametulipa. Muniambie mtu atako parent aje na mwanaume mwenzake? Ati munaambia Kanyari awachane na watoto wakae na Tash, aendelee na kuko parent aje sasa? Unako parent aje na mwanaume mwenzako? Mara huyu Tash anashinda akisumbua Kanyari, hi, do you love me? Sijui whatever. Nonsense. We are tired by the way. Wakati ambao mnaambia hii hapana. Mimi siwezi itikia Kanyari atumike vibaya. Huyu mwanaume hata hana pesa my friend. Pesa ya matanga saa hii ndio inampea hiyo kiburi yote mpaka anavaa earrings na si avai nguo za wanaume basi tumtambue. Huyu mwanaume hapendi watoto, huyu mwanaume ako was on a mission. Alafu hamtaki tukiongea. Tukiongea mnasema tumelipwa. Tumelipwa na nani? Brother ndio huyo amekuja kwa mitandao, ameongea mpaka analia. Sister yake ndio huyo amekuja, ameongea mpaka akaonyeshana mahali mamake amelazwa hospitali. Kwa sababu watoto amepewa stress na watoto. Watoto wamebrainwashiwa hata wamesahau na maanti zake, maango wao. Kwa nini mnafanya hivyo Wakenya? Kwa nini mnacheza na mali ya wenyewe? Kama ni mali huyu mzungu anataka achukue mali ya Betty yote, lakini hand over watoto kwa familia. Anashinda kuitwa ma meeting hataki. Mi nimechoka. Ni tusini tu.